Masio, tunataka matendo, si ndio jamani? Wakasema tunahitaji matendo zaidi kuliko maneno. Nafikiri nilikuwa naongea na mwenezi hapa, nilipoti kwa Kinyakyusa, wanasema atukigano swa masio, tukulonda ifitendo, tuangalie mambo yanakwenda. Sasa kwanza nimshukuru sana Rais mama yetu Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan. Yaani utafikiri mimi hapa alikuwa ananifahamu muda mrefu, kila nikimlilia ananiletea miradi mbalimbali katika wilaya ya Rungwe. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Kwa Mneki, naomba mnakutana kwenye vikao vyenu, nipelekee salamu kwa mama yangu Mama Samia. Mwambie Mwantona anakushukuru sana na anaridhika kwa jinsi unavyomsaidia kwenye miradi mbalimbali katika wilaya yake. Mheshimiwa Mneki, tukianza na afya, miaka miwili ambayo nimekaa mimi hapa madarakani, kidogo tu nilipokaa ndani ya muda mfupi nikaletewa milioni 300. Ilikuwa kujenga jengo la emergency hapa katika hospitali yetu ya wilaya ya Rungwe. Hilo jengo limeshakamilika, lakini baada ya kukaa kidogo tu kumuomba tena akaletea bilioni 1. Ile pesa ilikuwa kwa ajili ya kukarabati majengo, lakini kwa busara, kwa sababu tunafanya kazi vizuri na serikali, tunafanya kazi vizuri na chama na ofisi ya mbunge, tukakubaliana ile pesa bilioni 1 tujenge ghorofa katika hospitali ya wilaya hapa. Hiyo ujenzi unaendelea. Nafikiri pesa kwa sababu zitabidi ziongezeke, kwa sababu jengo litakuwa ni kubwa zaidi, wametuahidi kwamba tunaongeza pesa nyingine kuhakikisha jengo hilo linakamilika. Mheshimiwa Mneki, lakini pia nililetewa milioni 90 katika afya pale pale kwa ajili ya kujenga nyumba ya utumishi. Ujenzi unaendelea. Pia kwa bahati nzuri, sio kawaida, ndani ya mwaka mmoja tumeletewa vituo vitatu vya afya. Tumeletewa kituo cha Iponjola milioni 500, tumeletewa kituo cha Danko milioni 500, tukaletewa kituo kingine cha Kimo milioni 500. Na juzi nilikuwa kwenye kikao pale kwa mheshimiwa mwenyekiti wetu pale, tumeletewa pesa nyingine baada ya kuzipigia kelele milioni 450 ambazo zinakwenda kwa ajili ya vifaa tiba katika vituo vyetu vya afya. Tumpigie makofi Mama Samia. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Lakini pia nililetewa milioni 270 kwa ajili ya zahanati ya Masoko. Hizo pesa tangia zije, Mheshimiwa Mneki, nikwambie kweli bado sijatembelea, lakini napanga kwenda kutembelea. Lakini habari unazopewa ni kwamba zahanati ya Masoko sasa inawakawaka. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Inawakawaka. Yote hayo ni mambo ya Mama Samia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mneki, mimi sina la kusema kwa sababu mama amenitendea haki katika jimbo langu, na sisi tunasema watu wa Rungwe 2025 mambo yote ni tiki kwake Mama Samia. Pia sehemu ambayo nyingine amenipendelea sana Mheshimiwa Mneki ni kwenye barabara za TARURA. Mimi kama nilivyokuambia, nimezunguka kata zote kwenye kampeni na nimezunguka vijiji vyote kwenye kampeni. Kuna maeneo ambayo yalikuwa na hali mbaya sana, naomba niyataje hapo Mheshimiwa Mneki. Kwanza ilikuwa ni barabara ya kutoka Masukuru kuelekea Matwebe. Ile barabara, niseme ukweli, nilishindwa kupanda gari, nikapanda pikipiki mpaka kule kwa mheshimiwa diwani. Akasema lazima ukaone, mheshimiwa diwani yule pale ni shahidi. Nikapanda pikipiki, tukakuta kina mama kule wamegaragara chini, wakaniambia Mwantona, tusaidie barabara. Ndio changamoto yetu kubwa. Na kweli nilipofika bungeni kikao cha kwanza cha pili, tukapewa milioni 500 kwa pesa ya jimbo. Nikampigia siku ile mheshimiwa diwani na kuletea hii pesa kwako ili tumalize changamoto ya barabara kuelekea Matwebe. Mheshimiwa Mneki, nikawapelekea milioni 500. Ile barabara kutoka Masukuru Matwebe inaunganisha na Kyela imekwisha kamilika kwa 100% na chenji kidogo ikabaki, tukasema tutengeneze mataa hapa mjini ambao kazi tumefanya kwa kiasi fulani. Mheshimiwa Mneki, kitu kingine, barabara nyingine ambao wananchi waliniambia ni barabara kutoka Kapugi kuelekea Lienje mpaka Kioko juu. Ile barabara ilikuwa imeshughulika tangia kipindi cha mkoloni. Nilipopewa ile nyingine milioni 500 nikaelekeza huko kuhakikisha barabara pia inapitika. Watu wa Matwebe pamoja na watu wa Igua.
Pamoja na Malindo, kweli si kweli? Barabara sasa hizi inapitika na wananchi wanasema Mwantona huku sasa changamoto iliyopo sasa ni kwamba wanaogopa watoto wao watagongwa na pikipiki kwa sababu watu wanakimbia sana na magari na pikipiki zinakimbia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo namshukuru sana Mama Samia kwa sababu kila nikimwambia kitu ananisikiliza. Kingine, Mheshimiwa Mneki, juzi tumepata pesa tumeelekeza Ngembela ambapo barabara inaelekea mpaka Kapugi, lakini pia tulishatengeneza barabara Igogo ambayo pia ilikuwa ipitiki kuelekea Malangali, Mkunga, Lupepo. Tumepata pesa juzi ya dharura, nikasema kwa sababu kulikuwa nao ilikuwa changamoto kubwa, tumeelekeza pesa kule pia inaendelea kutengenezwa. Kuna barabara ya ambayo sasa ilibaki katika barabara nne ambayo nilizosema ni barabara kutoka namba 1 kuelekea Ngumburu. Hivi niko katika mchakato wa kuhakikisha kwamba tunapata pesa ile barabara kutoka namba 1 pale Idweni kuelekea Ngumburu pia inakamilika, kwa sababu upande wa pili kule upande wa Busokelo barabara iko vizuri. Kwa hiyo niseme tu pia naishughulikia hiyo barabara. Lakini pia nashughulikia Mheshimiwa Mneki, tulikuwa kwenye RCC juzi, barabara kutoka Pakati Masukuru mpaka Kikole tunashughulikia kuipandisha hadhi iwe ni barabara ya TANROADS. Kwa sasa hivi tumeshaongea na engineer, ile barabara tumeshatengia pesa za dharura ambazo tunapata hivi karibuni, tunaanza kuitengeneza kwa sababu ile barabara ni korofi kwa muda mrefu. Nilienda kwenye kampeni kule wakaniambia, Mwantona, ukiweza hii barabara hatuna ujanja na wewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mneki, hili pia nashughulikia. Mheshimiwa Mneki, pia barabara kutoka Katumba Mbambo mpaka Tukuyu zilibaki kilomita 76. Hizo serikali imeshazitangaza na muda sio mrefu barabara itakuwa imeshakamilika kwa 100%. Tunaanza kuitengeneza muda sio mrefu. Barabara kutoka Katumba Mbambo kuja kuunganisha barabara inatengenezwa hapa Tukuyu kuelekea kule zitakutana, ilibaki kama kilomita 76. Serikali ishatangaza na hii barabara inaanza kufanya kazi. Pia kuna barabara ambayo juzi tulikuwa na kikao cha RCC, niliwaomba sana barabara kutoka Katumba Kapugi mpaka Ushirika, mzunguko huo tuliweka kama kipaumbele cha wilaya, kipaumbele cha jimbo la Rungwe, inakwenda kutengenezwa lami pia barabara kutoka Katumba Kapugi mpaka Ushirika. Kwa hiyo inapita kwenye kata nyingi sana, inapita kwenye kata ya Puguso, inapita kata Kisondela, Malindo mpaka kata Kurufingo, inakuja kutokea hapa Katumba. Ni barabara ambayo ni ya muhimu sana, kama itatengenezwa itasaidia sana kuchochea uchumi wa wananchi wetu hapa wa Rungwe. Kwa hiyo mheshimiwa, sina wasiwasi na mama, kwa sababu mara nyingi nikimwambia mama ananisikiliza. Naomba nipekee salamu kwamba hiyo barabara ni ya muhimu sana kwa sababu ya uchumi wa kwetu sisi. Mheshimiwa Mneki, Rais ametembelea hapa mwaka jana, nilisimama Kiwira nikamwambia mama, nisaidie taa za barabarani. Nilisimama hapa Tukuyu mjini nikamwambia mama, nisaidie taa za barabarani, taa za barabarani. Juzi nimesimama bungeni, wananchi wapo wamenisikia, nikauliza mradi unaanza lini? Mradi umeshatangazwa na muda sio mrefu taa za barabarani kwa Kiwira, Tukuyu na baadaye Ushirika zitaanza kuwekwa. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Tukuyu na Ushirika, Tukuyu na Kiwira muda sio mrefu inaanza kuwa mwele mwele, itaanza kung'aa, na hiyo itachochea watu wa hapa kwetu wako bize, Mheshimiwa Mneki. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba kama taa zitawaka barabarani Kiwira, Tukuyu, watu wanafanya biashara mpaka usiku. Mama Samia oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Mneki ndio hivyo, lakini pia barabara ya kutoka Ushirika, mkumbuke kwamba kutoka pale Masebe, shule ya Masebe kuelekea kule Utete tulipata mradi wa Agri Connect. Wazungu walitupa mradi tukatengeneza lami, kilibaki kipande kidogo kutoka Ushirika mpaka pale Masebe shule ya msingi 0.8 kilomita. Juzi hiyo barabara imeshatangazwa na serikali ya Mama Samia inakwenda kuweka lami kutoka pale Ushirika 0.8 kilomita mpaka shule ya Masebe. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda kutoka Ushirika mpaka kule Utete kote ni lami tupu. Mheshimiwa Mneki, nianze swala lingine, maji. Rungwe tuna vyanzo vingi sana vya maji.
Lakini kabla sijaingia hapa madarakani, matatizo ya maji yalikuwa ni makubwa. Na niseme hapa mbele yako Mneki, nimshukuru pia dada yangu Mary Prisca Mahundi, amenisaidia sana. Tukiwa bungeni, nikiwa naye huku mtaani, nikimwambia ananisaidia sana kwenye miradi ya maji. Nilipofika kwa mara ya kwanza katika kampeni, tatizo kubwa la maji lilikuwa ni hapa Tukuyu mjini. Tatizo kubwa sana la maji. Maji yalikuwa hamna kabisa, ni vurugu. Lakini tulipoingia bungeni mara ya kwanza, nikamwomba dada yangu Mary Prisca akaja kufanya ziara hapa kwetu Rungwe. Kwa mara ya kwanza alitembelea hapa Tukuyu, tukatembelea chanzo cha maji kule Mbaka, tukaenda mpaka Rukata, kata ya Kinyaka. Akaniahidi Mwantona atakusaidia. Bajeti iliyofuata tulipewa bilioni 4.5 kwa ajili ya maji Tukuyu mjini. Mshangilieni mama. Bilioni 4.5. Hivi ninavyoongea tayari maji yameshatoka kwenye chanzo yako hapa Tukuyu. Tunajenga tenki la lita milioni 1.500,000 ambalo maji, tatizo la maji hapa Tukuyu litakuwa ni ndoto. Wananchi wa Tukuyu leo nikuibie siri, waliniambia Mwantona, ukiweza kuleta maji hapa Tukuyu mjini, watu wengi wameshindwa, utakuwa ni mbunge wa milele. Lakini sio maana yao hivyo, kwa sababu mimi ninachojua kama Mkristo hakuna milele hapa duniani, si ndio? Umilele uko kule juu mbinguni. Walikuwa wanamaanisha kwamba tatizo lao ni kubwa mno, kwa sababu hawajui kwamba nani ataweza kulisolve. Lakini nikaja mimi nikamshukuru Mama Samia, akaniletea bilioni 4.5, maji yameshafika hapa. Tunachukulia swala la tenki ambalo muda sio mrefu mpaka mwezi wa 4 itakuwa imeshakamilika. Tatizo la maji Tukuyu mjini itakuwa ni historia. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Tatizo la maji Tukuyu mjini itakuwa ni historia. Lakini pia tumetengeneza miradi mingi ya maji. Kwenye kampeni ya Mama Samia wakati yeye mgombea mwenza pale Kiwia, walimuuliza wananchi, akawaambia tatizo lenu ni nini? Wakasema tatizo la kwanza ilikuwa ni maji, tatizo la pili ilikuwa ni kituo cha afya. Tumepata mradi mkubwa pale Kiwia wa zaidi ya milioni 600 katika mradi umekamilika, wananchi wanatumia maji. Tumepata mradi mwingine Ikuti zaidi ya bilioni 1.1, mradi unaendelea. Tumepata mradi mwingine Lupepo, siwezi kuimaliza kuitaja. Upande wa elimu, tangia niingie hapo Mheshimiwa Mneki, tulipewa bilioni 1.1 kwa ajili ya kujenga madarasa ya Uviko. Madarasa 55 yalijengwa na watoto wakaingia madarasani kwa muda unaotakiwa. Kuna mambo mengi ya kuelezea, siwezi kumaliza hapa. Mwenezi kanipa muda mchache, lakini niseme kwamba namshukuru sana mama kwa sababu amenipa hali ya kuweza kusema mbele za watu. Miradi inafanyika mingi. Usiseme hela za jimbo. Mheshimiwa Mneki, kuna miradi mingi sana inafanyika kwa nguvu za wananchi, mingi sana. Mimi niliamua na kamati yangu ya mfuko wa jimbo tuhakikishe kwamba tunapoondoka madarakani miradi yote ambayo imefanywa kwa nguvu za wananchi bado kumalizia kidogo kidogo, lazima tuimalize. Tumepeleka pesa kwenye mambo ya afya, tumepeleka simenti, tumepeleka mabati, tumepeleka mambo mengi sana katika maeneo mbalimbali, miradi inakamilika, si ndio jamani? Watu wanasema na wanaona kwamba kazi iko tofauti. Waliniambia tukiigana amasio tukulonda ifiki ifitendo. Hawataki maneno, wanataka vitendo ambavyo wao vitawatoka sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mneki kwa muda mchache ulionipa. Inawezekana sijasema mambo yote ambayo Mama Samia ametufanyia hapa Msasani. Ametupa sekondari milioni 470. Muda sio mrefu tunapata pesa nyingine kwa ajili ya Lupepo milioni 470, tunajenga sekondari nyingine mpya, si ndio? Si ndio mheshimiwa pale, si ndio? Ndio kabisa. Kwa hiyo lazima tuseme, watu wa Rungwe wanakusema mbele za watu mambo yaliyofanyika kwenye vijiji. Nimalizie Mheshimiwa Mneki, tulikuwa na tatizo kubwa sana la umeme wa REA. Nimeingia madarakani, kuna vijiji zaidi ya 25 vilikuwa kwenye mradi ya REA namba 2, umeme hukukamilika. Nilimfuata waziri nikamuuliza, waziri alitatulia akaniambia kwamba bana, waliamua tu wale wakandarasi kuna bilioni 2.4, akaniambia zipo kwa ajili ya kumalizia umeme.
Lakini pia kuna mradi wa REA namba 3 awamu ya pili vijiji 36. Mpaka leo hii nilikuwa naangalia kuna vijiji vingi pia vimeshawashiwa umeme. Kwa hiyo na wametuambia kwamba muda sio mrefu kazi wataspidi hiyo kampuni ya Chiliko kuhakikisha kwamba kila mwananchi katika vijiji husika anapata umeme. Na juzi tulikuwa bungeni tumepitisha pesa nyingine kwamba kila kijiji ambacho kilikuwa na umeme kinaongezeka tena kilomita 2 za umeme, mtandao wa umeme katika vijiji hivi. Sasa jamani, lazima tuseme ukweli. Abanyakyusa kuli kufira bolosi, si ndio? Mama amefanya mengi, anaupiga mwingi. Juzi nilikuwa kwenye kikao cha mheshimiwa mwenyekiti hapa, kuna mheshimiwa mmoja akasema anaupiga kama Mayele. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mama anaupiga kama Mayele. Samahani kama wengine hamnielewi. Mheshimiwa Mneki, nakushukuru sana, lakini nimalizie kwa kukupongeza. Hongera sana. Najua mpambano ulikuwa ni mkali. Lakini ndugu zangu niwaambie, uongozi tunapewa na Mungu. Ndio kiana ndio kusosia, si ndio? Mimi nimshukuru Mungu amekupatia hicho cheo, lakini pia kwa spidi ulioanza nayo. Mimi nilikuwa nyumbani juzi naambia bwana Mneki tayari ana ziara. Nikasema hii spidi sio ya G5, G3, G5. Hongera sana Mheshimiwa Mneki. Mungu akutangulie, akupe nguvu, akupe busara, uongoze chama chetu kikawa na umoja, mshikamano na amani, ili uchaguzi wa 2025 ukawa ni uchaguzi wa kishindo kama ulifanyika uchaguzi wa